Kuwa tu vizuri, lakini akikuja kwangu ati bunduki yake ifaa. Nilichanganywa hapa nikikuja nikiwa mgeni mpaka it's like mi hiyo Biblia yangu ndio mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are the second wife, you are a thief.
Wa pili ni mwizi.
Wewe ni mwizi. Yes. Mtu ameoa. Adamu vile aliumbwa, wakaumba nani? Hawa.
Fanya harusi bro.
Hawa akashawishiwa na nyoka, wakala tunda, pia akashawishi Adamu. Mungu alitoa ati toa huyu mwanamke, wacha nikuumbie mwingine.
Hapana.
Ama Adamu alilala tena ukavunja mbavu ingine.
Hapana.
Si tungekuwa hatutembei?
Woman.
One wife. Biblia ndiyo imesema. Nani alikuwa na wanawake 700? Nini kilifanyika? Aliwacha Mungu. So, ukioa wanawake zaidi ya mmoja, wewe kwisha. Usitudanganye.
Unaishi kama mwizi
Yes.
ama mchawi.
Usitudanganye. Sawa sawa. Usitudanganye. If you do that, you are going against sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ukiwa na wanawake wawili na unahudumu kwa roho, mimi swali najiulizanga, huyu ni roho gani ambaye anaona huyu ana wake wawili lakini bado anashuka ndani mwa?
Pangusa mapua. Pangusa mapua haraka.
So mtanieleza?
Umejikojolea. Hebu kuja nione. Kuja.
Mtanieleza. Mtanieleza huyo ni roho gani? Ameona huyu ako na wanawake wawili na bado anashuka ndani.
Kuja uniambie umejikojolea. Hebu nione.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuja nione.
So mtanieleza polepole, mara nimechanganyikiwa.
Ukipata umejikojolea tutahubiri wewe.
Ukiwa na bibi wawili ukulangi vizuri,
Huyu anasema anaweza uliza swali haraka juu ya muda.
kula moja.
Yes. Yes.
Na hata alichukua askari.
Asante. Swali nzuri. Pigie makofi.
Hata
Hiki kitabu kinachanganya watu wengi. Kuna sheria zilikuwa Old Testament ambazo bado ziko hapa, lakini zilipokuja New Testament zikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wakati wa Musa ulikuwa ukidunga mtu jicho, nini inafanyika? Wanakuleta wanadunga. Sasa inafanyika. So ile sheria ilibadilishwa. Old Testament kulikuwa na kuchinja, unabeba ng'ombe yako, mbuzi wako, unapeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tunaleta, sababu Yesu alipokufa msalabani akasema damu ingine hapana, ni yangu tu.
Ya kale yameisha.
Sawa sawa. Mtanitafutia mstari unasema na mtu na awe na mke. Kama wewe ni mhuduma, kuna wale mitume ambao hawakuwahi oa. Lakini kama unaona huwezi kaa bila mke,
Wakorintho 7
Hii ni Wakorintho.
yes.
kuanzia penyewe
So the Bible says, ili cancel ile mambo ya Old Testament. We are now in the new. Yes. The confusion you are having is the old laws that are still in the Bible.
Enda Sunday school. Enda Sunday school.
tunasomanga.
Tunasoma tena tunaangalia na tunadandia.
Saa hii sasa tunakulaga, niko peke yangu, niko na moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ukiwa na mbili ukulangi chakula.